Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametujalia kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Nilisema huu mwezi wa saba Mungu aliendelea kututendea. Tuendelee tu kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tukimtumainia Mungu, Mungu atatenda. Tukimtumainia Mungu, Mungu atatutetea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusoma barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo, sura ni ya 4. Tutasoma kuanzia mstari wa 14 hadi 18. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Jihadhari naye, kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Wote waliniacha. Mungu asiwahesabie kosa hilo. Lakini Bwana alikaa pamoja nami, akanipa nguvu, hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote, watu wa mataifa wausikie. Tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Kwake uwe utukufu milele na milele. Amina. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ya leo ni Bwana akawalipe akina Alexander kwa maovu waliotutendea. Bwana awalipe akina Alexander kwa maovu waliotutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaishi na Alexander ni mtu, pia Alexander ni roho. Nimewahi toa hili somo, lakini nimepata msukumo kwamba nilirudie. Kwenye somo kuna mtu anaitwa Alexander ambaye amenitendea, alikutendea, alitutendea maovu mengi. Tunaposema sonara ni fundi, ni mtu ako na ujuzi, ni mtu kazi yake inamletea pesa. Kazi yake sio mtu maskini, ni mtu ambaye ako na ushawishi katika jamii, ni watu ambao wanasikika, ni msomi, lakini sifa yake kuu ni kwamba ni kututendea maovu. Hii ndio kazi ya kina Alexander, kulingana vile nimesema katika kusoma katika neno la Mungu. Amenitendea maovu. Sifa yake kubwa ni kutendea watu maovu. Alexander pia ni roho.
Ni roho ambayo kazi yake ni kututendea maovu, ni kutufanyia vitu vibaya, ni kufanya maisha yetu ya magumu, ni kufanya maisha yetu ipate shida. Wao hututendea maovu, wanatufanyia aina yote ya hila. Watakufanyia hila kazini, mwajiri wako akuchukie. Watakufanyia hila kazini, usipate promotion. Watakufanyia hila kazini, usipangwe mahali pazuri. Watakufanyia hila hata kazini, chochote cha kuwafaidi kikitokea, usije ukapata hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio kazi ya kina Alexander, kutendea maovu. Wanahakikisha kwamba chochote ambacho hakikufaidi wanakileta katika mikononi mwako. Chochote ambacho ni cha kukudhuru wanahakikisha wamekichannel kifike katika mikononi mwako. Chochote ambayo sio cha kukujenga wanahakikisha wamekuwekea katika mikono. Wao huhakikisha wamekuletea aina yote ya maovu. Kwa nyumba yako watakuharibia watoto, watakuharibia kazi, watakuharibia amani kwa nyumba yako. Miradi zako watahakikisha zimekwama. Wao huhakikisha miradi zako zimekwama, project zako haziendi mbele. Wanahakikisha wamekutoa katika nafasi ya baraka, wanakuposition, wanakuweka kwenye nafasi ambapo hautafaidika. Wanakuweka kwenye nafasi ambayo hautakutana na chochote katika mikono yako. Wanakuweka kwenye nafasi ya kukuumiza tu, nafasi ya kufanya maisha yako iwe magumu. Hii ndio kazi yao kina Alexander. Hawakutakii chochote chema, ni watu waovu, ni watu wa roho mbaya.
Watu wa roho mbaya kabisa. Lakini tumsifu Yesu Kristo mwana Padre Pio. Yote ambayo wakina Alexander wamekutendea, haya maovu mengi, maovu mengi, yani wamekugandamiza kwa njia kubwa, kwa kiwango kikubwa sana. Haya maovu yote Mungu alikuwa anaona. Kwa hivyo Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Matendo yao ya kutufanyia vitu vibaya, matendo yao ya kufanya maisha yetu ya magumu, matendo yao ya kuturudisha nyuma, Bwana atawalipa sawasawa na maovu. Inamaanisha kwamba kwa sababu walitupa maovu, walitusukumia maovu, ndio hayo hayo Mungu anawasukumia. Ndio maana utaona watu wengine hawana amani, miradi zao haziendi. Kwa sababu gani? Kwa njia moja au nyingine walikuwa kama nani? Alexander kwa watu. Walitutendea maovu, walitutendea yasiyo kabisa. Sasa farijika, kwa sababu Mungu mwenye haki, Mungu aonaye kwa siri atakupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyeona atakupigania. Kuna hata vitu vingi watu walifanya kwako vya kuleta maovu, unashangaa, mbona ninateseka, mbona ninaumia? Kumbe walishasukuma maovu kwako. Usihofu, kwa sababu Mungu anaenda kuwalipa na kwa sawasawa na matendo yao. Na kwa sababu matendo yao ni maovu, watapokea nini? Maovu. Na haichukui muda mrefu, Mungu amesema. Sababu ni waovu, Mungu anawarudishia nini? Maovu. Hayo hayo wanayotoa, waliosukuma kwako, ndio ile wanaenda kufanya nini? Kuipokea. Kesi yako iweke, iwache ikae katika mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ukiacha kesi yako ikae katika mikono za Mungu, utaona, utashangaa, utaona mambo ambayo Mungu atakufanyia. Usianze kupigana nao, acha Mungu awalipe. Waliofunga kazi yako, waliosukuma magonjwa kwa nyumba yako, walioharibu biashara zako, waliofunga miradi zako, waliofanya usiendelee, Mungu mwenyewe atapambana nao.
Mungu mwenyewe atapambana. Mwachie hiyo kesi. Alexander lazima wapate, Mungu akawalipe mwenyewe. Haya matendo haitaenda bure. Tumsifu Yesu Kristo. Haitaenda bure. Jihadharini naye kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Hawa watu tuko nao, hii roho tuko nayo ambayo inapinga kazi ya Mungu, ambayo inapinga neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo inapinga ujumbe wa Kristo, ujumbe wetu inapinga kwa ukali. Yaani unaposikia kupinga kwa ukali inamaanisha kwamba ni watu ambao ama ni roho ambayo inatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba ujumbe ambao tunatoa, ujumbe wa Kristo, haufikii watu. Watatunga sheria, watatumia hela zao, utanyimwa muda, watafanya nini, wataweka program ambayo haitakusaidia kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu, watafanya chochote. Waliupinga ujumbe wetu ambao ni ujumbe wa Kristo kwa ukali sana. Inamaanisha hata wewe watakupinga, jihadhari. Usifikirie kwamba walipinga tu wale, mimi hawatanipinga. Hata wewe watakupinga, kwa sababu ujumbe wa Kristo unawasumbua. Ujumbe wa Kristo unawasumbua, unawakosesha amani, hawautaki. Na ujumbe ni ule ule, awe ni mimi nahubiri, awe ni wewe unahubiri, awe ni yule mwingine, ujumbe ni ule ule, ujumbe wa Kristo. Sasa kama walinipinga mimi, hata wewe watakupinga, hata yule mwingine wataupinga, mradi tu ni ujumbe wa Kristo. Na wanaupinga kwa ukali sana, wanaupinga kwa kiwango kikubwa na nguvu nyingi. Wanapinga ujumbe wa Kristo, wanapinga kazi ya Mungu, wanapinga mema yake Mwenyezi Mungu. Sasa jinsi walivyonipinga mimi, hata wewe watakupinga. Kwa hivyo jihadhari. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, wote waliniacha. Mwana Padre Pio, watu watakuacha. Utakuwa umesema hata kwa ukweli, watu watakuacha. Tegemea Mungu. Mungu ndio peke yake hata kuacha. Wakati utakuwa unapitia changamoto, ni mara ngapi watu wamekuacha? Wakati ulikuwa unapitia changamoto, pengine kwa familia yako, kwa ukoo wako, watu walikuacha. Wakati ulifiwa, watu walikuacha. Wakati uliumwa, watu walikuacha. Angalia, wakati ulikuwa kwenye msiba, utapata hata wajamaa zako za karibu, mashemeji zako, mawifi zako, ndugu na dada zako wa karibu walikuacha.
Wakati ugonjwa uliingia kwa nyumba yako, marafiki ambazo walikuwa wanakuja kwako, marafiki ambao walikuwa wanakuja kwako kila wakati, siku hizi hawakuji kwa sababu wanaogopa utawaambia wakusaidie kununua dawa. Wanaogopa utawapa majukumu ya kifedha ya hiyo familia. Hatuna chakula kwa hii nyumba kwa sababu mama ni mgonjwa au baba ni mgonjwa, hatuna wa kutafutia watoto. Sasa hawatakuja, wanatoroka. Ni usiogope, utaachwa. Utaachwa wakati wa changamoto. Hata ukiwa kazini, wakati uko kwa crisis kazini, uko kwa changamoto kazini, unapitia wakati mgumu kazini, mwajiri anakusumbua nini na nini, unapata hata wafanyikazi wengine wadogo wenzako wanakutenga kwamba tukiwa karibu na yeye mkubwa atatuchukia. Unajua kuna wale watu wa kufurahisha wakubwa. Kuna wale watu wa kufurahisha nani? Wakubwa. Hata mkubwa watukane, wanapiga makofi, wanacheka. Atukane wazazi wao, wanapiga makofi, wanacheka, wanamsifu. Hasa watu kama hao, ukiwa kwenye shida watakuacha. Hata ukisimama kwenye ukweli, watasimama kwenye uongo. Kuwa tayari kuachwa. Kuwa tayari kubaki peke yako. Kuwa tayari kuachwa. Kuwa tayari kubaki peke yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa tayari. Lakini anasema Mungu akawasamehe kwa sababu hamkujua. Lakini Alexander lazima alipwe. Maovu aliyonitendea tutendea, lazima afanye nini? Alipwe. Lakini cha matumaini, cha kukupa matumaini ni kwamba lakini Bwana alikaa pamoja nami. Mungu hatakuacha. Mwana Padre Pio, usikate tamaa. Tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi ambayo ni magumu, tunapitia vitu vingi ambavyo ni vigumu, mashida na mambo matu mengi, lakini Mungu hatakuacha. Mungu atasimama na sisi, Mungu atasimama na wewe, Mungu atasimama na kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Atasimama na wewe, atasimama na mimi, atasimama na sisi, atasimama na sisi wote wana Padre Pio. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja nami. Akanipa nguvu. Mungu alikuwa pamoja naye akampa nguvu hata ya kuweza kutangaza ujumbe wote. Ujumbe hautakwama. Lazima tutatangaza ujumbe wote, hautakwama. Watu wa mataifa usikie, kwa sababu watu ambao tumetumwa kwao hawataki. Watu ambao Mungu ametuinua kati yao hawataki ujumbe. Kwa hivyo tutaupeleka kwenye mataifa, watu wa mataifa watausikia na wataupokea na wauchangamkie kuliko sisi, kuliko watu wengine, na watafaidika. Tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Ukisikia hukumu ya kifo ni kwamba washaamua ukufe.
Washaamua ufanye nini? Ukufe. Vile wameshaamua ukufe, Mungu anakutoa kwenye hukumu. Washaamua wakumalize. Ukisikia kifo, wameshaamua. Ukisikia kifo ni washaamua kwamba wakuzime, wakunyamazishe. Lakini Mungu anakuokoa kutoka kwa hiyo. Hawatakunyamazisha. Hawatakunyamazisha. Washaamua wakunyamazishe, lakini hawatakunyamazisha. Mungu yuko. Mungu yuko. Hawatakunyamazisha. Wameamua wakunyamazisha kiuchumi, wakunyamazisha kazini, wakuzime, wakufute, wakutoe kwa register, wakufanye nini, wakunyamazishe kihuduma, wafanye ukufe kabisa, usisikike mahali pote. Watafanya chochote ambacho wanataka kufanya, lakini hawatafaulu. Amina. Hawatafaulu. Hawatafaulu kwa sababu gani? Bwana ataniokoa na mambo yote maovu. Maovu yote, aina yote ya mambo ambayo wanakupangia wewe, Bwana atakuokoa. Na tutawaacha hapa na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Sasa ukishapata ufalme wa mbinguni, nini ingine inakusumbua? Kumbe maovu yao yote, mambo yote, Mungu atatuokoa mambo yote maovu. Maovu inatoka kwao, wao ndio wanakusukumia maovu. Lakini Mungu anaenda kuokoa mimi na wewe kutokana kwa mikono zao, kutokana kwa aina yote ya maovu. Kwa hivyo sisi wana Padre Pio tujiangalie kila mmoja wetu kwa njia moja nyingine. Watu wametutesa, watu wametudhulumu, watu wametufanyia mambo ambayo sio mazuri. Watu wametusukumia mambo ambayo sio mazuri. Tuombe baraka, tuombe ulinzi, tuombe kufunguliwa, tuombe Mungu atuongoze, kama Mungu atutetee. Na kweli yote ambayo wametufanyia ambayo ni mabaya, Mungu atusaidie, Mungu hawalipe tu. Wametuumiza moyo na mwili, wamefanya maisha yetu imekuwa magumu, wamefanya tunateseka, wamefanya tumedharauliwa, wamefanya tunasikika asifu sisi sio watu wa Mungu, ni kana kwamba sisi hatufanyi kazi ya Mungu. Wanafanya tuonekane kana kwamba sio Mungu alituita, Mungu mwenyewe na akawalipe mwenyewe. Sonara, watu wa ujuzi, watu wa ushawishi, watu ambao wako na hela zao, watu ambao wamesimama kwenye nafasi kubwa kubwa, wametufanyia mambo ambayo sio mzuri, lakini Mungu mwenyewe atawalipa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuwa na matumaini, usikate tamaa, mtegemee Mungu, sali na Mungu anaenda kujibu. Tunaenda kusali. Tunapoenda kusali, ambie Mungu, nimetendewa maovu mengi, Mungu mwenyewe kanilipia. Wasiende bure. Watu ambao wametutendea maovu wasiende bure. Mungu mwenyewe afanye nini? Alipe. Awalipe. Na najua kwa sababu ni watu waovu, wanaenda kupokea maovu mengi, kwa sababu ni sawasawa na matendo yao maovu ambayo wametutendea sisi. Sisi ni watoto wa Mungu. Mtu asituchezee. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu zake Mwenyezi Mungu. Naitisha na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Naitisha na neema zake Mwenyezi Mungu juu ya kila mmoja wetu. Tunaposali dakika hii, nasali na kuvunja na kuharibu nguvu zote za maovu. Mungu, watoto wako wametendewa maovu mengi. Watoto wako wamefanyiwa vitu vibaya. Watoto wako wamedhulumiwa kwa njia moja nyingine. Maovu wamefanyiwa mengi. Wamedhalilishwa, wamesumbuliwa kazini, wamenyimwa haki, wamegombanishwa bure.
Wamefanyiwa tu vitu ambavyo sio mzuri. Katika hilo jina takatifu la Kristo, tunaposali, Mungu, nafuta maovu yote ambayo watoto wako wamefanyiwa, na haribu mabaya yote ambayo watoto wako wamefanyiwa. Naomba mwenyewe ukawatakase, naomba mwenyewe ukawaweke vizuri, naomba mwenyewe ukasimame nao, naomba mwenyewe ukawapiganie na kuwatetea katika maisha. Usikubali wafanyie chochote kibaya, usikubali wateswe, usikubali wasumbuliwe kwa njia moja nyingine. Vile wanakutumainia na kutegemea wewe, naomba Mungu kawatetee na kawapiganie katika maisha. Maovu ambayo watu walikuwa wanasukuma kwao, mambo mabaya ambayo watu walikuwa wanasukumia watoto wako, tunarudisha kwa wenyewe sasa. Back to the sender. Ndio wajue tunamtumikia Mungu aliye hai, ndio wajue Mungu yuko na sisi, ndio wajue Mungu anatutetea katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea, miujiza mikubwa zake Mwenyezi Mungu ziendelee kuonekana. Navunja mabaya zote, naachilia mambo mengi yake Mwenyezi Mungu juu yenu, naachilia neema zake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu tu aendelee kusimama na nyinyi, Mungu tu aendelee kuwatetea na kuwapigania katika maisha. Vile kweli mnamtumainia Mungu, vile kweli mnamtegemea Mungu, hiyo neema zake, yale mazuri yake Mwenyezi Mungu, ile miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka kwenyu. Nafungua njia zenu zote za maisha. Mungu na akawafungulie maisha. Damu takatifu Yesu Kristo ikafungulie maisha. Mumeteswa na kudhulumiwa kwa muda mrefu, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kutazama uliowatesa na Mungu akipambana nao. Mungu naomba ukapigania watoto wako, watetee kabisa, wapiganie katika hali zao zote, wapiganie katika maisha yao. Miujiza yake Mwenyezi Mungu ikatendeke, mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu ikatendeke. Blood of Jesus, damu takatifu Yesu Kristo to flow, ina flow na kuwekea uponyaji, ina flow na kuwekea ushindi, ina flow na kuwekea mazuri katika maisha yenu. Vile kweli mnamtumainia Mungu, naomba Mungu aendelee tu kuwapigania na kuwatetea katika maisha. Pokeeni ushindi, pokeeni mazuri, pokeeni upendeleo wake Mwenyezi Mungu, na vita vyenyu vyote Mungu akawatetee, Mungu na akawapiganie. Mungu akawatetee na kuwapigania katika maisha. Ushindi wa Mungu uwe juu yenu, mazuri yake Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwake Kristo, nasema ni asante kwa Roho Mtakatifu, nasema ni asante kwa Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku kwetu. Endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kuombea watoto wako ushindi, endelea kutuombea ili tusiendelee kukaa katika mateso ya hao wenye roho ya Kialexander. Tunaendelea kupokea ushindi na tunaendelea kupokea baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na kuwakinga na mabaya yote shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tuombe Mungu atupiganie. Watu wametufanyia maovu mengi na Mungu akawalipe sawasawa na haya matendo maovu ambayo walitutendea. Ni yatafanyika tu tukisali, tukimlilia Mungu. Asanteni sana wana Padre Pio, mbarikiwe na wapenda, tuzidi kuombeana. Ni Father Aga. Asanteni sana.